Mkutano huu ni wa sita wa bara la Afrika kuwakutanisha wataalam wa masuala ya mfumo wa chakula pamoja na magonjwa ya ini. Na hapa nchini Tanzania unafanyika kwa mara ya kwanza, na wanakutana kwa lengo kubwa la kuweza kujadiliana namna bora za kukabiliana na magonjwa hayo ya mfumo wa chakula na magonjwa ya ini kwa ujumla, ambayo yanatajwa yapo katika yale magonjwa yanayoongoza kwa vifo duniani.
Nchi tofauti tofauti zinatofautiana kutegemea na tafiti ambazo zimefanyika, lakini kwa ufupi tunaona trend ikiongezeka. Sambamba tunafahamu kuna makundi maalum kama ya wale wanaojidunga, lakini pia na wale waraibu wa madawa ya kulevya. Makundi haya maambukizi ni karibu mara mbili ya wananchi wa kawaida. Kuhusiana na matibabu, ni kweli kwamba matibabu ni gharama ya magonjwa haya, lakini nchi yetu ina sera madhubuti ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye ataugua atakosa huduma.
Also, there is still gaps in prevention of the mother to child
Vilevile bado kuna changamoto ya kuzuia maambukizi kutoka kwa mama mjamzito kwenda kwa mtoto kwenye upande wa homa ya ini B.
that needs implementation and strong awareness on the importance of screening and testing pregnant women and on giving the birth dose of vaccination for hepatitis B to prevent this kind of transmission to the babies.
Jambo linalotakiwa ni uwepo wa uelewa mpana wa ufuatiliaji na kupima wamama wajawazito ili kuwapatia dozi yote ya chanjo ya homa ya ini B.
Needs implementation and strong awareness on the importance of screening and testing pregnant women and on giving the birth dose of vaccination for hepatitis B to prevent this kind of transmission to the babies.
Kufanya hivyo kutazuia hali ya maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Hospitali ya Taifa Muhimbili ni moja kati ya vituo vikubwa vinne barani Afrika vinavyoshughulika na magonjwa ya ini pamoja na mfumo wa chakula, ambapo kabla ya mkutano huu wamepata uelewa mpya wa ufanyaji upasuaji.
Kuna wagonjwa karibu 8 ambao wamefanyiwa kuchunguzwa, kuingiza kamera kwenye tumbo, kuangalia tatizo liko wapi na kujifundisha tekniki mpya kwa kutumia tundu dogo badala ya kufumua tumbo zima. Kwa hiyo itatusaidia kivipi hii? Itatusaidia moja, kwanza wagonjwa watakaa muda mfupi zaidi hospitali na gharama itakuwa fupi zaidi. Na mfano mkubwa ambao tutakaofanya katika hawa wagonjwa ni wale wenye mawe kwenye ini au kwenye mfuko ule wa nyonga. Ni kwamba kwa tekniki ambazo wataalamu wetu watafundishwa magonjwa ya tumbo pale, upasuaji wake utakuwa kwa matundu madogo zaidi.
Mkutano huo ni wa siku 3 na umejumuisha nchi 43 kukiwa na wawakilishi zaidi ya 300. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.